Mzee, naona umekuwa na nyele mweupe.
Ndiyo, naitwa Nkoko Mabuye.
Unaitwa nani? Nani?
Nkoko Mabuye.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Kibarizo.
Kibarizo.
Ndiyo.
Niambie hii miji yenyewe iko nyuma yako kuanzia hapa mpaka kule mpaka kule.
Mipaka ya hii Kibarizo.
Eh, unioneshe tu.
Bo, hii zile manyumba zote ni Kibarizo. Zile manyumba unaona ngambo ni Kibarizo, kule chini kubonde ndio mpaka iko inavuka hii yote mpaka ya Butare yingine. Mpaka ya Butare yingine hii inaitwa Rushamvu. Yiko mu Butare. Hii mutoni ndio inagawanya Kibarizo inakuwa huku, kisha tena inaendelea mpaka huku.
Mtoni iko wapi?
Mutoni iko huku katikati ndio huku.
Ah.
Ile ngambo ni Rushamvu. Yiko mu lokalite ya Butare ya Machowe.
Wewe una miaka mingapi huko?
Niko na 75.
Septansenga.
Nilizaliwa humu pale Butare ku centre pale ku monasteri ya mapadiri. Njo pale nilizaliwa mpaka leo.
Uko mzee.
Ndiyo.
Tangu uzaliwe na siku ya leo maisha ikoje?
Maisha iko kidogo juu naona sie bazehe tuko tunaenda polepole. Na juzi tulihuzunika sie bazehe kusema mtutumia watu aseme banakuya kutusaidia kutuandika mu Butare, kunatuma misaada aseme ni ya watu ya Butare. Tuenda shangaa, huyu tunajenga pamoja na huyu tunajenga pamoja, huyu wa katikati anakuwa wa Mweso wa Kichanga wa
Aha. Sasa mzee, hali ya maisha ikoje ukilinganisha wakati wazalendo walikuwa hapa na tangu M23 iko hapa?
We?
Tangu M23 iko hapa na wakati wa wazalendo utofauti uko wapi?
Wakati M23 iko hapa tumesinzia kidogo, tunapata usingizi, eh? Juu bali hakuna tena, hakuna ona ka fasi banalima, hakuna watu wote walikuwa umu mabondo kujificha ficha, saa ile maharagi honge iona, lakini leo hata banatukula haiko sana, eh? Mtu hawezi kuchunga aseme hata kula, lakini babo habaingie mu mashamba aseme aenda kunyanyasa kitu ya mtu, wanakutana kitika kunyumba aseme bachikate.
Lakini kwa nini huku kulitoka wazalendo wengi?
Hapa
Walisema wanawalinda nyie na shamba zenu.
Wazalendo mimi sisikie kama ni
Kama wazalendo walikuwa hapa, walikuwa wanawachunga namna gani?
Wazalendo, sisikie kama ni
Wale wazalendo wa
bale babandi bale bazungu.
eh, sio wazungu, hao vijana walikuwa na silaha silaha hapa.
Si baba ndio balitutesa. Banatutesa, banakutana saa mie leta franka, leta telefoni, banagusa mfuko kama uko na kibango wanabeba na fimbo mingi. Na fimbo mingi.
Lakini leo
Leo hakuna tatizo kabisa. Leo tu banatuchunga wakati wanasema ni salongo, tunafanya salongo. Tena sana sie bazee, saa miji. Hawezi sema niko na miaka 75, niko na vijana tano wako wanatumika salongo, hawezi nibeba salongo kusalongo wala waniulize jeto.
Na hii mambo ya ukabila ilitokeaka wapi huku?
Ili mambo ya ukabila siyuwe kwenye ilitokaka, ilitokeaka mbele nituko batoto tu.
Kwa miaka gani? Kwa sababu ukiangalia wakati ya Mobutu watu walikuwa wanaishi bila kujua ukabila.
Miaka wa Mobutu ilikuwa sawa, lakini nyuma walikuwa kutesa sema mtu mwenyewe anasema lugha ya Kinyarwanda haiko Mkongomani. Eh? Aseme mpaka aende kusema Kinyarwanda Rwanda. Ndio ili iliacha batoto babahunde na babahutu balisoma bote, kisha ndio wanasema sema mulisoma na sie tulisoma, mutugandamize. Nilizaliwa hapa, nilimaliza masomo hapa na wewe ulimaliza masomo hapa, hapa ndio nilizaliwa. Utanibeba Rwanda, mimi najua Rwanda. Pale ndio bilianziaka kusema nchi ni ya Burongo ni ya baba mbega. Huko unavisikia?
Mm.
Eh, sema Burongo ni ya baba.
Sasa unaweza ambia nini wale watu wanaotumia ukabila?
Bayache. Mutu ni mutu. Damu yabo na damu ya wale wanasema Kinyarwanda na wale Bahunde ni damu moja yenye Mungu aliombaka. Yenye Mungu aliombaka. Eh? Damu inipatia damu sawa yake. Na ya mzungu hata ni mweupe lakini damu yake ni sawa yangu. Tuwe pamoja, tubakie muishi pamoja, kama chenye kinatokea Tukichangie, lakini kile kinatushangaza kunyie bakubwa mnatumana watu kweli kabisa, ninge niko na bisema isha kamata jina yangu, mnasema mnatumana watu kwa kuandika leo tutasaidia localité Butare. Localité Butare haitapata nami namna saa mie mzee, hii msaada mlitokea kusema sikupata hata sabuni.
Kwa hiyo mnahitaji msaada.
Bali itumana, lakini balituandika, lakini si hatukupata, ilienda.
Sawa, naenda safari mrefu, samahani, tunaenda mbali sana. Asante. Majina tena?
Nkoko Mabuye.
Sawa mzee.
Mkaaji wa Butare Lufuranindi.